Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup grupu C ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club akiwa bingwa mtetezi wa kombe hili akimenyana na kikosi cha timu ya soka ya Mlandege. Lakini bahati siku ya leo tunaweza kusema haikuwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu katika dakika ya 74 kupitia kwa Abubakari Mwadini aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Mlandege bao la kwanza. Hii ni mara baada ya kona safi kuchongwa na Mlandege na kuwafanya Simba kuangukia pua katika mchezo huu wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege. Lakini ndio hivyo, Simba waliendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Mlandege, bahati haikuwa kwao, na dakika ya 85 Abdalla Ali aliweza kupewa redi kadi. Hii ni mara baada ya kumchezea Gadiel Michael Mbaga rafu mbaya, lakini Simba wameweza kupambana kuonyesha kile walichonacho. Kwa sasa Simba wanajiandaa na mchezo wa pili, ambapo mchezo huu wa pili watacheza tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 dhidi ya KVZ. Na ikumbukwe timu ya soka ya KVZ pamoja na Mlandege mchezo wa kwanza waliweza kutoa sare. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa Mlandege yupo katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano inayofuatia. Hebu aenda eneo la comment ka kuhusiana na jinsi Simba amecheza leo, nani wa kulaumiwa? Ni wa kulaumiwa kwa sababu ukiangalia baadhi ya wale wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi waliweza kupata nafasi, ndio hivyo wame.